Hebu isome kwa mstari baada ya mwingine.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo tunaelezewa kulikuwako neno.
Neno.
Hiyo imesimama hivyo, endelea.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Kwa hivyo hili neno kuna sehemu ilikuwa. Tunaambiwa alikuwako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwanza tujue hili neno tunaambiwa a, sio i. Ni neno, ni neno ambalo liko na uhai.
Ni neno lina nafsi. Ya, lina uhai kabisa.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na huyu neno alikuwa Mungu.
Na huyu neno sasa tunaambiwa alikuwa Mungu.
Ndio.
Alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu.
Na alikuwa Mungu.
Sasa hiyo na hii Wafilipi 2:6 inaoana kabisa.
Kabisa.
Hebu irudie tena.
Inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna nafsi ya Mungu.
Yu namna ya Mungu.
Oh, yunamna ya Mungu samani. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Aha, kumbe alikuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini swali linakuja, je, kama ako sawa na Mungu, kwa nini aitwe Mungu?
Hiyo ndio swali sasa.
Maana tunaona anaitwa Mungu, si ndio?
Ni kweli.
Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 5 inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu na kwa sura ya Mungu alimfanya.
Endelea.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu, na siku ile walipoumbwa.
Ati waliitwa jina gani?
Adamu.
Lakini ni wa?
Wawili.
Lakini tunajua jina la Adamu ni la nani?
Ni la mwanaume.
Ni la mwanaume. Kwa nini waitwe hivyo?
Yeah.
Maana huyu Hawa ni sehemu ya Adamu.
Kabisa.
Kama vile Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tukisoma kitabu cha Waebrania 1, nafikiria ni mstari wa 4.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Amefanyika. Ukiangalia hiyo muktadha inaongelea Kristo.
Yeah.
Ana jina alilolirithi
Ambalo lililo bora kupita la malaika.
kulipita la malaika.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Aha. Sasa wakati huwa tunasoma Biblia lazima tunaelewa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 pia tunapewa mwelekeo.
Inatuambia hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanya nini?
Asiyeonekana.
Asiyeonekana. Kwa hivyo yeyote aliyemuona Yesu
Amemuona kabisa, maana ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
alimuona Mungu. Na tumeona ni sura kamili ya nani?
Ya Mungu asiyeonekana kabisa.
Ya Mungu huyo asiyefanya nini? Asiyeonekana. Kwa hivyo wakati tunajifunza Biblia ni lazima tunaelewa haya maandiko kwa kina. Maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 4.
Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Sasa tunaambiwa Bwana ndiye
Mungu wako
mmoja. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Sasa hapa tunapewa sasa picha kamili na Paulo mwenyewe. Kama hukuelewa huko nyuma, lazima utaelewa hapa.
Hapa utaelewa kabisa, ni andiko liko wazi.
Lakini kwetu sisi Mungu ni
Mmoja tu aliye Baba,
Kwanza tunaelezewa ni aliye Baba.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Yaani chochote ambacho tunakiona chanzo chake ni yeye.
nasi tunaishi kwake.
Hata kuishi saa hii tunaishi kwa Mungu.
Yuko na Bwana mmoja,
Ako na Bwana mmoja, sasa huyu Mungu.
yeah, Yesu Kristo.
Aha, sasa utaongezea nini kwa hilo andiko?
Andiko limesimama, liko wazi kabisa.
Pia ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu
Kabisa.
ni
Ni mmoja.
mmoja. Kwa hivyo tunaona kwanza kazi ya wokovu inamhusisha sana Mungu na mwanawe.
Kabisa.
Kwa hivyo wakati unajua swala hili la utatu, kuna mambo kadhaa wakati unakubali ama unalikubali huwa linakuchanganya. Maana kitu cha kwanza unaaminishwa kuamini kisicho.
Ni kweli.
Kwa jinsi gani? Kwa jinsi hii. Wakati unasema Mungu alijigeuza,
Alikuwa anabadilika badilika, ni kama kinyonga.
kwanza unaongea uongo. Maana katika Biblia sehemu yote
Mungu anasema habadiliki.
habadiliki.
Kweli.
Wakati unakubali kwamba huyu Mungu alijifanya mwana, kwanza unakuwa muongo na unamfanya muongo.
Kweli.
Maana ingemgharimu nini kutuambia alijibadilisha? Tungekataa?
Hatungekataa.
Hatungekataa.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima maandiko yasomwe kulingana na vile yameandikwa.
Yameandikwa.
Mungu ajitafsiri yenyewe. Hatufai kuwa na akili yetu ya kumtafsiri Mungu.
Kweli.
Tunastahili kumjua kupitia maandiko. Pasipo maandiko hatumjui Mungu.
Ni kweli.
Kwa hivyo nafikiria nitafikisha hapo.
Haya, kabla sijaanza kukuuliza swali, kuna hiki kitabu ambacho watazamaji kinaitwa The Divinity of Christ unachokiona hapa, kimeandikwa na mtu anaitwa Ezra Kamencho, ni mwana utatu huyu, Mwadventista Msabato SD. Anasema the only position I can ascribe to Christ pre-incarnation is that he was Jehovah God. Yaani anasema ile nafsi ambayo ama katika kiwango ambacho anaweza kumweka Kristu, anasema alikuwa Jehovah God. Lakini kwa mujibu wa mafundisho ambayo tumeweza kuyasoma pamoja na wewe, tumepata kuna Jehovah God ambaye Paulo anatuambia ndiye Mungu mmoja wa pekee wa kweli.
Haonekani
Kumbe hichi kitabu tunapaswa kukipiga marufuku.
kabisa.
Anasema hivi, men may put their own interpretation upon God, ama mwanadamu anaweza kuweka dhana zake kuhusiana na Mungu, but a human mind can comprehend him. Lakini amesema mambo mingi. This problem has not been given us to solve. Sasa jambo ambalo mimi linishangaza niliposoma hichi kitabu, anasema katika hii jambo ambalo linahusu Yesu Kristo ni jambo ambalo alijapatiwa sisi tulisolve, lakini yeye amelisolve.
Si unaona ni kuchanganyikiwa kabisa.
Auone ni kuchanganyikiwa. Anasema this problem has not been given us to solve, ama ili jambo ama ili swala alijapatiwa sisi tulisolve, lakini yeye amesha lisolve, akasema Jehovah is God.
Mesa,
Yesu ndiye Jehovah. Hiyo ni amechanganya kwanza. Kisha anasema let no infinite man attempt to interpret Jehovah. Lakini yeye amefanyaje?
Ameinterpret.
Ameinterpret. Kwa hivyo hii ni dhana ambayo haina kishiko. Sasa jambo ambalo limenishangaza, anasema this means 1 plus 1 is equal to 1.
Hiyo ni uongo kabisa.
Mimi nilipoingia shuleni kwanza nilifundishwa moja jumlisha moja ni mbili. Lakini kuna mwalimu hapa ambaye anaitwa Ezra anatufundisha moja jumlisha moja ni moja. Anasema it was not 1 minus 1 is equal to 2. It was two being existing who agree to be one. Wacha tuachane na yeye, lakini nilikuwa nataka tu tupate ushahidi kidogo. Sasa mimi nina maswali kadha wa kadha, mtumishi wa Mungu. Swali langu la kwanza, kuna kitabu ambacho tunaita Tito 2 mstari ule wa 13. Hili ni andiko ambalo limekuwa likiwasumbua watu wanao support Trinity huko ndugu zetu huko nyuma. Wanasema, andiko linasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa swali langu liko hapa, Yesu anawezaje kuwa Mungu mkuu tena ageuke aje awe ndiye mwana?
Jambo la kwanza, ukiangalia kuna koma Mungu mkuu, alafu anaongeza na Mwokozi Mwokozi wetu.
na Mwokozi wetu.
Hili jina Mungu mkuu na Mwokozi wetu ni majina mawili ambayo yameoanishwa na hiyo. Na ukisoma kwa Kizungu, nafikiria niko nayo hapa, nasema hivi: looking for that blessed hope
Looking for that blessed, tukitazamia tumaini lenye baraka
and the glorious appearing of the great God And our Savior Jesus Christ.
Ah, hiyo imeweka pointi vizuri. Inatuambia tukilitazamia tumaini lenye baraka. Kumbe mtafsiri wa Kiswahili ndiye kakosea, maana Kiswahili ilitolewa kwa Kiingereza.
Kabisa.
Sasa Kiingereza anatuambia tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Mungu mkuu na Yesu Kristo Mwokozi. Kumbe kuna Mungu mkuu na Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Kabisa.
Ah, vizuri kabisa.
Sasa ningetaka pia ili wale ambao wanasikiliza tuangalie na kitabu cha Yohana 5. Tutaanzia pale 22.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamuheshimu mwana kama vile wanavyomuheshimu Baba.